My Valentine, kijana mdogo mdogo, huna mambo mengi. Waswahili wanasema sina mbambamba. Tena siku hizi huna mbambamba kweli, kwa sababu umetulia, umetulia na mimi. Sioni sasa hivi ukiwa unahangaika na michepuko ingine. Upo na mimi, baby chimama, sugar mami. Acha nikue. Ha, Mpemba mwanangu, siamini macho yangu. Leo umenitembelea. Ndiyo baba, leo nimeamua nije huku, maana kitambo sana toka nitoke huku Ntambile, toka 2003. Hata hivyo umebadilika sana mwanangu, umebadilika Mpemba. Baba weye hubadiliki, upo vile vile, miaka nenda rudi. Mie nimekula chumvi nyingi mwanangu, tena si umeona hadi mvi zabadilika rangi, zafata rangi ya mimea. Mzee Zumbe babangu mzazi. Kicheko kumbe kile kile cha Zumbe, hujabadilika mwanangu. Haya, twende nyumbani.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold
Wewe unaangalia nini kule? Yaani sasa hivi hapa nimetoka kukusifu kwamba huna mbambamba, saa hizi unaanza kuangalia vitoto vya kike. Yaani una akili kweli? Hapana baby, mimi sijamwangalia yeye. Hujamwangalia yeye anyoko, wakati nimekuona mimacho yako yote miwili inamuelekea yeye, inamwangalia. Hivi wewe ulidhiki na mimi, si ndio? Nisamee baby, lakini kimsingi mimi nilikuwa simwangalii yeye. Nilikuwa naangaza angaza macho tu. Si unajua eneo lenyewe hili ni zuri. Siku moja nitakuja kukutwisha jiwe la kilo 20 kwenye upala wako ndo ukae kwa kutulia.
to just fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good alone.
Karibu kwenye jumba la kifahari Alex. Kila kitu kilichoko humo ndani ni chako sasa. Asante sana Suzana, asante. Mungu akubariki. Najua unaitikia kishingo upande, wala hujafurahi mimi kukuleta hapa nyumbani kwangu, kwa sababu ulikuwa unataka kuendelea kubaki kukaa pale pale kwenye jumba lako lile ambalo ni gofu la kuingizia michepuko. Hapana, sio kweli Suzana. Mimi nimefurahi sana wewe kunileta hapa kwa sababu sijawahi kuishi nyumba ya kifahari kama hii. Ah, wapi? Wewe ulikuwa unataka kuendelea kuishi pale pale kwenye ile jumba lako lile, na pale hurudi tena. Wewe utaishi hapa hapa, hamna kurudi kule. Ndo tuone sasa hiyo michepuko yako itapitia wapi.
I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care.
Vipi mwanangu, habari za mjini? Baba, mjini tu salama, sijui wewe huku kijijini. Ah, mie ni salama kama unavyoniona. Vipi, mbona hukuja na mkwe wangu? Mkwe wangu yu wapi? Ah, baba, yule mwanamke mie nilimwacha. Tena nimempa talaka juzi tu. Yule mwanamke mie alikuwa nsikilizi pale ndani, nikamwa bora nimuache aondoke zake. Sasa mwanangu, wewe waacha mwanamke mrembo kama yule, utapata wapi mwanamke mwingine mzuri? Baba, kwani wewe huoni mie nilivyokonda? Yule mwanamke mie alikuwa ananikondesha, nikaona bora nimuache kuliko kuja kufa siku moja hapa na presha. Ha, kama alikuwa anakutia presha na kusumbua, bora ulivyomwacha ni vizuri kuliko kuja kufa siku si zako. Sasa una mpango gani? Ndio utaishi hivyo hivyo milele? Ushakata tamaa za kuoa? Mie siachi kuoa kwa sababu kazi zangu ni nyingi. Pale nyumbani lazima niache mke anipikie, anifulie, anifanyie mambo ya ndani mle ili mambo yangu yaende vizuri. Kwa hiyo ndio maana nimekuja huku kijijini. Safari hii nakuja kuoa huku. Sasa huku wamuoa nani? Maana huku mabinti wengi tayari washaolewa. Baba, mie sijawafuata hao. Mimi kuna binti aitwa Mwanaharusi, ndiye niliyemfuata. Yamenifika hapa kwa kweli, hata sielewi cha kufanya. Yaani sijui nianzie wapi. Ujanja wa nyoka nyasi. Yaani ukimweka kwenye sakafu anateleza. Yaani mimi Husna nilikuwa mjanja, lakini saa hizi nimepoa. Nimepoa sana. Wanaume wote nimeibiwa. Bora tu nipange muda sasa niende nikamwangalie mtoto wangu Abduli anaendeleaje huko kwa Mpemba.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just
Mwanangu, Mwanaharusi si mwanamke wa kuoa. Yule Mwanaharusi alikwenda mjini yule, kafanya biashara za hovyo, karudi hapa, saizi ana ujauzito. Ana ujauzito, yupo hapo kwa mzee Mdoe, hana mbele wala nyuma. Sasa wataka kuoa mwanamke mwenye ujauzito? Baba, ule ujauzito wa Mwanaharusi ni wangu, ule ni wa kwangu.
Mwanaharusi alivyotoka huku kuja mjini, mie ndo nilimwajili. Alikuwa anafanya kazi za ndani nyumbani kwangu, ndo nikampa ujauzito.